Zaidi siku mbili tatu. Maana ndugu yangu mtaa mzima. Yaani sijakuona kwa macho lakini mtaa mzima ulivyo trend sasa hilo jina lako. Mama Njiti, Mama Njiti, kila ninakopita mimi Mama Njiti, Mama Njiti.
Niliyajua. Na yote ya kunisimamisha nilishayajua. Yaani sisi zamani enzi zetu tulikuwa tunawaita tukamenye champisi. Ila sasa hivi wanaita viredio mbao. Na hapa mtaani asiyekujua wewe nani?
Sasa mimi kosa langu liko wapi? Kukusimamisha hapa tupashane habari mambo mengine yaendelee. Kukuambia tu ulivyo trend huko ndugu yangu, maana umeenda mjini sio poa. Jina lako tu.
Sasa yanakuhusu nini? Mtoto mdogo mno hadi kunisimamisha mimi hapa njiani kwa mangapi? Yanakuhusu? We mtoto koma. Habari zangu hazikuhusu. Kama alishindwa wazee kunifunda, utaniweza wewe?
Nisikilize tu ndugu yangu. Sasa tunabatizana hapa ya nini? Tunampa faida nani eh? Maana nakuona umepanda hasira hapo unakuja juu kama mtu akifu kitu gani? Nisikilize. Nataka tu nikuhabarishe ndugu yangu. Sawa, mimi mtoto mdogo mno lakini mkubwa wa mambo. Nilikuwa nataka tu nikuhabarishe kwamba hiyo michezo unayocheza sio ndugu yangu. Linda ndoa yako, ndoa ya uzeeni tamu inakustiri. Achana na hivyo vitu unavyovifanya ovyo.
Wewe unajua ndoa? Wewe unajua ndoa? Wewe tena ukiniona mimi ukome kunisimamisha, iwe mwanzo na mwisho. Yangu hayakuhusu.
Ovyo, mtizame kwanza mtu mzima ovyo, mtaa mzima wanakujua kwa machafu unayofanya. Nani asiyojua taarifa zako? Mwangalafu unakuja hapa na kusimamisha kwa ustaarabu unanipandia kibesi. Unanijua mimi eh? Unaniweza mimi? Mtizame kwanza mdomo wake. Kaka onja supu.